Zile iftari kwa mujibu wa Uislamu sio halali. Iftari zile za kufuturisha watu kwenye maukumbi makubwa, kisha watu wakaingia kwa kadi, wale ambao maarufu wanaenda kufuturu mule, zile ni iftari za show, sio iftari ambazo za kutegemea kwamba Mungu atakulipa. Kwa sababu tukisema neno iftari ni kile chakula cha kwanza kinachoingia katika mdomo wako baada ya kufunga. Na Mtume akatuhusia anayefunga akitaka kufuturu, sharti la kwanza apate tende, kama akikosa tende apate maji ya kunywa, kwa sababu mwili unakuwa umepoteza vitu fulani, vinatakiwa vitu vitamu kidogo ili kurudisha ule mwili kuwa sawa. Sasa kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni ndio tunaita iftari. Lakini hadithi iliyokuja, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata thawabu sawa sawa na yule aliyefuturu, bila aliyefuturu kupunguziwa chochote. Lakini nani anastahili kufuturishwa? Hili ndio swali la kujiuliza. Sio mimi wa kufuturishwa. Anayestahili kufuturishwa ni yule asiyekuwa na uwezo cha kufuturu. Ndiyo maana ya futari. Tuwape watu ambao hawana uwezo wa kufuturu, ili mradi na wao wapate cha kufuturu, sawa sawa na ile zakatul fitri. Anapewa mtu ambaye hana chakula cha kupika siku ya Idi kusherekea. Wewe uliyekuwa nacho mpaka Uislamu ukakuhimiza kwamba saumu yako ina dehadeha mpaka utoe zakatul fitri. Kwa nini? Mungu anakutaka wewe ulazima wa kutoa kumpa yule asiyekuwa nacho, kama vile wewe ulivyokuwa na furaha nyumbani kwako na yeye akafurahi na familia yake. Sasa ukichukua futari ukipeleka katika ukumbi, ukumbi wenyewe unalipiwa karibia milioni 50. Mapambo ndani umepamba ya milioni 20, chakula chenyewe kinafika milioni 30. Ukipiga hesabu unatumia milioni 100. Hiyo 100 unayotumia, haji mwenye shida ya futari, unamualika mtu ambaye ana uwezo wa kukualika wewe nyumbani kwake akakufuturisha mwezi mzima. Unawaacha watu ambao wako nje, uhakika hata watende kula au wa mihogo ile tusiyoipenda, labda wao hawana uhakika wa kula. Kimtazamo tu, huyu ambaye anafuturisha anawaita wenye uwezo wa kumfuturisha afuturu nao, na huyu ambaye hana cha kufuturu, unadhani nani anastahili kupewa?
Yule ambaye hana.
Ndio hivyo bwana. Sasa sisi tumebadilika saizi, tunaifanya dini iko sebleni, na shida kubwa mimi nizungumze na mashehe.